Ulinzi wa taarifa binafsi, leo ikiwa ni siku mahususi kujadili kuhusiana na hilo, na maadhimisho haya hufanyika duniani kote kila ifikapo Januari 28. Hapa studioni tunazungumza na wahusika katika eneo hili, hasa kufahamu mengi zaidi ambayo yanafanyika katika kuhakikisha ulinzi wa taarifa binafsi unaendelea kuwa ni jambo la msingi, lakini jukumu hili tunakumbushwa kuwa ni jukumu la kila mmoja wetu, na ni namna gani pia ambavyo tunaweza kufanya hivyo tutafahamu hapa. Studioni tunaye Innocent Mungy ambaye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia mhandisi Steven Wangwe ambaye ni mkurugenzi wa usajili na uzingatiaji kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Naam, tunazungumza kuhusiana na faragha pamoja na ulinzi wa taarifa binafsi, na tunaambiwa pia ni jukumu la kila mmoja. Hii inakuwaje? Karibu.
Asante. Labda tuanze kwa kupongeza Morning Trumpet kwamba kwa kweli mmekuwa sehemu kubwa ya safari yetu ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa nchi yetu. Ilikuwa ni jambo jipya kuanzia mwaka jana na mpaka sasa hivi tunaamini kabisa asilimia kubwa ya Watanzania wameweza kuelewa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi pia kupitia kwenye Morning Trumpet. Kama ulivyozungumza, ni kweli leo ni siku ya kuadhimisha siku ya faragha lakini na ulinzi wa taarifa binafsi kwa dunia nzima. Mwenzangu atakuja kuzungumza hapa chimbuko la siku hii, kwa nini ipo na kadhalika, lakini ni kweli taarifa binafsi zinalindwa na wewe mwenyewe mwenye taarifa, kwa sababu ni taarifa zako ambazo inabidi uzitoe ili ziweze kutumika kukupa huduma katika sehemu mbalimbali, kuanzia kwenye huduma labda za kibenki, za kiafya, huduma za shule unapoenda kujiandikisha shuleni, matokeo yako ya mitihani na kadhalika, unayo wewe na watu wengine uliwapa idhini ya kuwa nayo. Sasa maana tunasema ulinzi wa taarifa binafsi ni jukumu lako wewe mwenye taarifa, kwa maana ya kwamba kila unapokwenda kupata huduma utatakiwa kutoa taarifa zako. Kwa hiyo unawajibika kuhakikisha taarifa unazozitoa haziingilii faragha yako wewe mwenyewe, na wale wenye taarifa wanapaswa na sheria inahitaji waweze kuhakikisha wanatunza faragha yako, lakini na taarifa zako waweze kuziweka salama. Kwa nini? Kwa sababu taarifa hizi zinapokuwa kwenye mikono ambayo sio salama, kuna matukio ambayo yanaweza kutokea ambayo sio mazuri. Unaweza kufikiria dada Hilda hapa kwa mfano, taarifa zako za kiafya zikiwa public, kuna maeneo utashindwa hata kwenda. Taarifa za maisha yako, mahusiano, lakini pia taarifa zako za kifedha, taarifa zako mbalimbali, miamala, madeni unayodaiwa yakiwa public, unaweza kabisa ukakosa hata amani na ukawa ule utu wako umekuwa compromise. Kwa hiyo ndio maana tunasema siku kama ya leo tunapoadhimisha hii siku, kwanza ni kuishukuru serikali yetu kwa kuweza kuwa na hii sheria. Na nafikiri wakati tunazungumza tunajipanga na mwenzangu tulisema kwa kweli Tanzania tunapaswa sana kumshukuru Mheshimiwa Rais, na jana ilikuwa birthday yake, tungependa kwa kweli kumpongeza, na zawadi ambayo sisi tunaweza tukawa tumeiandaa ni kutekeleza yale maelekezo yake ya kwamba baada ya kuwepo kwa sheria hii sasa Watanzania faragha yao pamoja na ulinzi wa taarifa zao uweze kuwa salama, na hilo tumehakikisha kwamba tunalifanya.
Mhandisi, labda utupitishe kidogo tu safari ambayo tumeianza kama nchi ya kulinda faragha na haki na taarifa binafsi za Watanzania mpaka hapa tulipofikia.
Yeah. Ndio.
Kuanzia tunaanza kutunga sheria na mambo ambayo yamefanyika katika kipindi hiki mpaka tumefikia siku ya leo.
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Labda na mimi kwanza niungane na mwenzangu kumwish mama yetu mpendwa happy belated birthday.
Ndio. Ndio.
Na kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa kinara na amekuwa ni mchango mkubwa sana wa kuwezesha hili jambo kutokea. Kwa hiyo kama ambavyo tumekuwa tukijaribu kufanya uelimishaji, chimbuko haswa lilikuwa ni ile haki ya faragha ambayo ni haki ya kikatiba ya kila Mtanzania. Lakini ile ibara ya pili ya ibara ya pili ya ndogo ya ibara ya 16 ilikuwa inasema kwamba nchi itaweka utaratibu namna gani watu wataweza kuexercise hizo haki za faragha.
Kwa hiyo tokea mwaka 2013 tulianza mchakato, lakini kuna wakati fulani imekuwa ikileta confusion, lakini tunashukuru kwa utashi wa Mheshimiwa Rais mwaka 2022 na bunge likaridhia, tukatunga ile sheria. Kwa hiyo kufuatia kutunga ile sheria ikawa sasa inatupa nguvu sasa ya kuweza kusimamia hizi taasisi zote ambazo aidha zinakusanya au zinachakata taarifa za watu, kuzisimamia kwa mantiki kwamba kuhakikisha zinazingatia misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi na kulinda faragha za watu. Kwa hiyo hata leo hii tupo hapa tunaadhimisha na wenzetu duniani, ni dunia nzima, kwa sababu ilianza tokea mwaka 1981 kule Strasbourg, Faransa, ambapo tarehe 28 Januari walisaini mkataba wa kwanza wa kimataifa unaitwa mkataba namba 108 ambao ulikuwa unahusiana na masuala ya ulinzi wa watu katika hizi tunasema taarifa zinazochakatwa kiotomatiki ama automatic processing of personal data.
Yeah.
Sasa zinazochakatwa kiotomatiki, mazingira yake ya kuyalinda inakuwa kubwa kidogo, na wakati mwingine faragha inaweza ikawa exposed.
Yeah.
Lakini hapa tunaangalia zile kampuni ambazo sasa zinafanya huduma kwa kuchakata sana taarifa. Tunaangalia labda mabenki, tunaangalia makampuni ya simu ambayo yanachakata sana taarifa. Kwa hiyo walivyoanzisha huo mkataba, maana yake sasa nchi wanachama of course walianza wa Ulaya, lakini baadaye wakaja wa bara Marekani na Afrika na wengine wote duniani tukakubaliana. Kwa hiyo mpaka leo sasa sisi kwa kuwa na hii sheria, ina maana kwanza tunakuwa relevant katika society ya dunia, kwa maana ya tunajenga uchumi wa kidijitali ambao unashabihiana na matakwa ya kidunia. Lakini kwa hapa nchini tulianza sisi kwa kwanza ile first, tunasema hatua ya kwanza ya uzingatiaji ambao sasa ni usajili, ambapo ukishasajiliwa wewe kama mkusanyaji au mchakataji, hatua inayofuata sasa ni kuhakikisha kwamba unazingatia sheria. Kwa katika hatua ya kwanza awali ile ukomo wa usajili ulikuwa tarehe 31 Disemba ambao aliweka Mheshimiwa Rais, lakini kutokana na mazingira na utashi ikaonekana kwamba bado kuna watu walikuwa hawajakamilisha usajili. Kwa hiyo tuliweza kupata ridhaa ya kusogeza kidogo mbele mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 ili kuhamasisha zaidi sasa wale ambao hawakusajiliwa waweze kujisajili. Then baada ya hapo sasa ile uzingatiaji ama usimamizi wa sheria kidogo utaanza kuenda katika shape ya kuhakikisha kwamba watu sasa watalazimika waweze kuwa wamesajiliwa ili waweze kuendelea kufanya hizo shughuli za kukusanya na kuchakata taarifa.
Sasa.
Na haijakuwepo kwa muda mrefu kwa hapa nchini tofauti na mataifa mengine. Ni changamoto gani hasa ambazo zinaonekana hasa katika kuelimisha umma na kuimpose zile sheria ambazo sasa ni kama mabadiliko kwa watu?
Yeah. Yes, ni swali zuri sana, na that is ndo sababu pia mojawapo imechukua muda mrefu sana kuweza kukubalika, kwa sababu kumekuwa tukiishi kwa utaratibu. Kama unavyofahamu, mtu anaweza akakuomba namba ya simu ya mtu fulani, lakini sisi utaratibu wetu, unajua Tanzania tuna haiba ya kuwa wastaarabu na wakati mwingine tuna haiba ya kupenda kusaidia wenzetu. Kwa hiyo unaweza ukatoa namba ya mtu, lakini kumbe yule ambaye namba yake unaitoa huenda asingependa yule unayempa akapata namba yake. Kwa hiyo sasa hii tunaona kwamba inaanza kutaka sasa tuwe tunabadilika tabia zetu. Lakini pia ile ya kutokuwa na consciousness. Kwa mfano mtu unaenda kwenye sehemu ya malazi alafu unaulizwa maswali ambayo hayaendani na ile huduma.
Yeah.
Ina maana hayo maswali yanakutengenezea bila wewe kujijua mazingira ya kubaguliwa. Kwa mfano mtu anakuuliza kabila lako, inamaanisha kwamba kuna kabila fulani huenda hawapewi huduma fulani pale. Maana kabila alitomsaidia yeye kujua anakupa huduma ya malazi ya staili gani. Ya, lakini pia katika muktadha tofauti tofauti hizi taasisi zimekuwa zikitumia taarifa za watu kufanya marketing, na wakifanya marketing wanapata pesa. Taarifa zetu wanazichukua wanaziuza na wanapata pesa, lakini wewe mhusika ambaye taarifa zako zinauzwa hupati pesa. Lakini pia wakati mwingine inakuweka katika hatari ya kiusalama wewe binafsi na wapendwa wako.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kutokana na mazoea. Sasa kwa ujio wa hii sheria tunaona kwamba taratibu watu wenyewe kwa maana ya data subject wanaanza kuelewa haki zao na nini wazingatie. Lakini pia sisi kwa mfano katika siku ya leo tunavyoadhimisha hii siku ya ulinzi wa taarifa na faragha, pia tunawakumbusha watu wana haki zipi. Kwa mfano ukienda kwenye sheria ile ukisoma kifungu cha 38 mpaka 33 mpaka 38 kinaelezea wewe kama muhusika wa taarifa haki zako ni zipi.
Hebu tuambie kuhusiana na haki hizo.
Ili sasa uanze mtu kupractice.
Yes.
Pitisha katika hizo haki. Mungy.
Ni kweli zipo haki za mwenye taarifa kwa maana ya data subject. Kubwa kabisa ni ile kwamba kila mtu anahitaji faragha yake. Na hii faragha tunapozungumza, ambayo ndio siku tunaiadhimisha, kwamba mtu yeyote ambaye ana taarifa zako ana haki, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatunza zile taarifa zako. Kwa hiyo mimi na wewe tuna hiyo haki ya faragha yetu kutunzwa, lakini pia taarifa zetu kuwa salama. Lakini ipo haki ingine ya msingi kabisa ya kwamba kila taarifa ambayo unaitoa unapoenda kupata huduma isiwe taarifa zako zaidi. Yani kuna kitu minimization of data tunasema ni matumizi ya taarifa yako kwa huduma husika.
Yeah.
Kwa mfano wewe umekwenda, amezungumza mkurugenzi hapa kwamba umeenda kutafuta malazi, lakini mtu anauliza mpaka vitu vingine havihusiani na wewe kupata kile kitanda. Lakini pia yani hizi haki ni zile za kimsingi kama amezungumza hapa. Katiba yetu inaelezea kwamba tuna hiyo haki ya faragha, lakini tuna haki ya kuweza kuheshimika yale masuala ambayo yanatuhusu sisi. Sijui kama ungependa mkurugenzi kuongeza haki zingine za
Yeah.
Na hapo kwenye faragha pia tunahitaji ufafanuzi kidogo zaidi.
kimsingi kabisa.
Ndio.
Kwa sababu inakuwa pia wakati mwingine inakuwa na contradiction kwamba ni
Na contradiction.
Ni vitu gani?
sehemu gani ambayo ni faragha na ni sehemu gani ambayo sio faragha.
Sio faragha.
Safi kabisa. Na hiyo tumekutana several times, tumekutana na hiyo controversy.
Yeah.
Kwa hiyo ukiongelea kwanza ukiongelea taarifa binafsi yenyewe, tukianza na taarifa binafsi, ni ile taarifa ambayo itakapo patikana au itakaposomwa itaweza kutambulisha. Utasema huyu ni Goodluck. Inawezekana height yako, inawezekana your name, inawezekana vitambulisho wako, inawezekana ni msimamo wako wa kidini au wa kisiasa. Sasa hiyo ni taarifa binafsi, tunakutambua wewe. Lakini sasa faragha ni ile space yako sasa wewe. So wewe kama muhusika ndio una define faragha yako ni ipi, kwa sababu wewe ndio unajua ambacho ungependa kiende nje, lakini wewe ndio unajua ambacho usingependa kiende nje. Ndio maana sasa kuna ile public domain, lakini kuna ile private domain. Sasa faragha ni ile ambayo inawakilisha your private domain. Nasema haya ni mambo yangu. Mwingine akiwa katika labda wengine wakiwa na kwenye ile nafasi yao ya ndani wanakuwa wanaimba. Anapenda tu anaimba kwa sauti, lakini asingependa watu wajue kama anaimba.
Kama huwa anaimba.
Lakini mwingine akiwa kwenye ile private space yake kuna mambo yake fulani anafanya, lakini asingependa watu wafahamu.
Watu wafahamu.
Kwa hiyo ile faragha inakuwa defined na yule mtu mwenyewe kwamba chochote ambacho usingependa kiende in public, hiyo ni faragha yako.
Yeah. Sasa uone kwa mfano kwa sisi wanahabari sasa, si inatupa changamoto sana ya kupata taarifa, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa kuna taarifa ambayo inatakiwa kutolewa kwa jamii kwa manufaa ya umma, lakini anaweza akasema bana, hii sitaki kutoa kwa sababu ameamua tu kuifanya iwe faragha, ameamua tu isi.
Vipi kama
Ana haki ya kikatiba kimsingi.
Ana haki ya kikatiba, lakini pia
Hata kama taarifa hiyo ina maslahi kwa umma.
Ya umma.
sasa hapo kwa mfano sheria ile ya uhuru wa vyombo vya habari imedefine vizuri kabisa taarifa ambazo kwa mujibu wa taratibu zinapaswa zitoke. Lakini pia kwa mfano kuna taarifa zingine, ndio pale sasa issue ya privacy inaingia. Kuna mstari mwembamba sana wa hiyo haki ya habari kama tunayoizungumzia hapa, lakini na faragha ya mtu. Kwa mfano mimi tuseme ninasumbuliwa na ugonjwa fulani na ni vizuri watu labda wakafahamu kuhusu hiyo hali ya ugonjwa wangu, labda ndio hiyo tunasema ni public information. Lakini je, Ikitoka hiyo habari ina madhara gani kwangu? Kwa sababu hiyo kama chombo cha habari au kama mwandishi wa habari lazima ufanye uchakate ile uhalisia kwamba je, hii kweli okay, watu wanapaswa kujua, lakini je, ndio
Kwa mfano Mungy, labda nikupe mfano mmoja. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Kuna nafasi ambazo ili ugombee unatakiwa umri wako uwe umri fulani.
sawa sawa, ndio.
Sasa taarifa ambayo ipo kwenye public kuhusu umri wako, labda mimi kama mwandishi ninataka nifuatilie, nithibitishe kama kweli wewe umezaliwa na umefikisha huo umri ambao wewe unasema.
Okay, tuseme labda mimi niseme na miaka 18, kumbe nina miaka kadhaa zaidi, ila sasa unataka kuthibitisha
Au labda una miaka 38 lakini unataka kugombea urais ambao vigezo vyake vinatakiwa viwe ni miaka 40.
hujatimiza, na unaniuliza mimi na mimi nitaridhia, nitakupa zile taarifa. Hapo ndo kuna issue ya consent.
Usiporidhia
Nisiporidhia sasa, kuna namna ya kuripoti kitu ambacho huna uhakika nacho pia, kwa sababu wewe
Vipi kama vithibitisho vipo?
yeah.
vithibitisho vipo, je, ni vya ukweli?
Kwa sababu kuna wakati
Kwa sababu kwenye mitandao huko hata mimi nimeshaona pasipoti yangu lakini ina jina ambalo sio la kwangu, watu wametengeneza. Kwa hiyo
pia kuna kiongozi mmoja alikuwa anazungumza kuhusiana na elimu yake na majina yake. Alafu kuna kiongozi mwingine akaja akaweka ukweli akasema bana sio hivi, akaleta na vyeti na nini na vitu kama hivyo.
sasa hiyo
Kwa pale anakuwa ameingilia taarifa binafsi.
kuna issue ya consent. Consent ni ridhaa ya yule mtu, ataambiwa kabisa kwamba bwana, sisi tuna taarifa hizi, sasa uridhie tuzitoe au tuzitoe alafu sisi tukapate shida ya kuwa tumeharibu taarifa zako binafsi, lakini ni ukweli. Kutakapotokea kesi sasa, ndio hapo inabidi wewe uthibitishe ulipata wapi, na kama ni ukweli, je, alikupa ridhaa? Kwa sababu naamini mtu anayetaka kuwa kiongozi na taarifa zake ambazo labda ziko kwenye public domain zina mushkil, hata yeye atapenda zirekebishwe. Asipopenda sasa, sasa hapo sijui
Ikishakuwa ni kweli mhandisi, maanake sheria haini, yani kama nimezitoa alafu ni za kweli, yani ni za kweli,
Yes.
Zikathibitika.
na wewe ulikuwa custodian wa hizo taarifa ulikuwa unadanganya, alafu mimi sasa nikaja nikazitoa za ukweli ni hizi na zinakuhusu wewe.
Ukizitoa alafu zikawa ni za kweli na una evidence, utakuwa wewe uko sahihi kwa maana umetoa taarifa ukweli. Lakini sasa sisi tutakayeruka naye ni aliyekupa hivyo vyeti hivyo.
hiyo alikupa huo ushahidi.
Kama ni Rita, kama ni Necta, huyu aliyekupa hicho.
Alitoa hizo taarifa.
Nisipomtaja.
Au hauna haja kumtaja. Yaani cheti chenyewe kinaonyesha kwa mfano kama ni swala la umri, definitely ni Rita ndo anajua amezaliwa lini.
Uchunguzi utafanyika. Na sasa
Lakini kama ni swala la mitihani, ni baraza la mitihani NECTA. Kwa yule sasa ndio maana unakumbuka wakati wa sakata la viongozi fulani ilienda baadaye wakaleta mpaka kule kwenye nani bungeni kule. Baadaye kuna mamlaka ikawa inafanya pseudonymization, kwa maana ya inaweka matokeo lakini haiweki jina la mtu.
Yes,
Inaweka tu namba fulani. Lakini ile walichokuwa wanataka kufanya kwamba kama mtu hataki mambo yake yajulikane, basi aendelee kwa faragha kwake. Umeona eh?
ndio maana nimesema pale kuna thin line, yani kuna kamstari kembamba sana.
Yeah.
Kuna hiyo haki, lakini pia na mimi nina haki zangu. Kwa mfano mimi hesabu sikufanya vizuri sana. Na sasa hivi nina hold a public office ambayo watu wanatarajia kwamba labda mimi kwa kweli hesabu ni angalau nilipata A, lakini mimi nilipata mswaki.
Ulifanya vizuri.
Sasa pale ni wajibu wangu mimi kuona kama je, hii ikitoka itaniathiri vipi? Kama nitapoteza kazi hivi, good luck au Hilda hapa, kama mimi nikifukuzwa kazi kwa sababu nilipata F kwenye public, macho ya public yataonaje? Kwa hiyo ndio maana tunasema dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kwanza ni lazima watu waielewe, ni ustaarabu.
Yeah.
Ni kweli kuna haki ya kutaka kujua kwamba huyu mtu anasema ukweli au sio, anasema uongo. Uongo siku zote sio jambo zuri, na ndio maana watu wanaosema uongo mara nyingi hawakumbuki wanapokuja kuulizwa tena. Kuna mtu mwaka huu uchaguzi huu ameulizwa umri akataja hivi akafanya hivi, lakini nafikiri kama waandishi wa habari, taasisi zenye taarifa za watu, ni kweli hivyo vitu vipo, lakini ni vizuri kuweza kuangalia mustakabali wa yule mtu ataathirika vipi. Ni kweli saa ingine akiwa kiongozi na akasema uongo hapaswi kwa namna hiyo, lakini sasa hii sheria na dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ndio inakuja kwenye ile swala la faragha. Hapa watu wote tukiulizwa kila mtu alifanyaje mitihani yake, kuna wengine inaweza ikawa mtihani kidogo.
Sasa ikitokea pale ambapo taarifa za mtu binafsi labda taasisi imeonekana ilikuwa zembe hasa katika kuzilinda na taarifa hizo zikavuja zikaonekana kuleta madhara ya kudumu kwa mhusika, Ni mambo gani ambayo mhusika anaweza akafanya katika haki yake na katika sheria pia, hasa kupata sasa sijui ni remedy ama uponyaji ama kupata haki yake?
Ndio. Yes. Haki yake.
Wanasema ile nafuu ya madhara ambayo ameyapata. Kwa hiyo sisi pamoja na mambo mengine kwenye hii docket tunayoisimamia tuna kisehemu kinaitwa ushughulikiwaji wa malalamiko. So hicho ambacho umekiraise, dada Hilda, ni kwamba huyo mtu atakuwa amekuwa ile misingi ya ulinzi wa taarifa zake zimekuwa violated. Kwa hiyo ana haki ya kulalamika, na sisi kama tume tunapokea malalamiko ya namna hiyo na tunayafanyia kazi. Tunapofanyia kazi, tukibaini kama kweli yule mkusanyaji au mchakataji alikosea, basi yeye tuna penalize kwa mujibu wa sheria, lakini kutokana na madhara ambayo yametengenezeka sasa, kwa kushirikiana na muhimili wa mahakama tutaweza kudetermine kwamba huyu apewe unafuu wa kiasi gani, kwa maana ya how much should be hiyo unasema ya kucompensate ile madhara ambayo ameyapata. Kwa hiyo tume kwa kushirikiana na mahakama ita determine, then yule mchakataji ama mkusanyaji ambaye anahusika itabidi aweze kumlipa yule mwathirika.
Awali tulizungumzia kuhusiana na taasisi zinachakata taarifa za watu. Mtu ana haki ya kukataa taarifa zake kuchukuliwa kwa mipaka ipi?
Yeah.
Na katika mazingira gani?
Kabisa.
Anaweza akasema hili siko tayari kutoa taarifa.
Iko hivi mara mbili. Kwanza kabisa haki ya ili upate huduma ni lazima mtu aweze kukutambua, na ndio maana mara nyingi utambuzi wetu sisi, kwa mfano Tanzania primary, mtu wa kwanza kukusanya taarifa zetu nyingi ni NIDA ambaye ndo ana taarifa zetu zote. Sasa yule anawezesha watu wengine kuchakata zile taarifa ili kutupa huduma. Kwa mfano unapoenda kuchukua bima ya afya, utaombwa labda namba yako ya NIDA waweze kukutambua. Cha msingi hapa ni kwamba baada ya utambuzi, yule anayeshika zile taarifa zako ndo mwenye haki na mamlaka ya kuangalia jinsi anavyozitumia, lakini kwa idhini yako wewe. Na wewe ndo mwenye uamuzi wa mwisho taarifa zipi utoe. Nimetoa mfano hapa, nimekwenda labda Chamazi kule, kuna lodge iko Chamazi pale, nataka kusubiri mpira, nimeamua kuingia pale, kuna lodge, mtu ananiuliza maswali, tampa kitambulisho changu. Kimsingi anapaswa anitambue ili aweze kunipa chumba, lakini atapoanza kuniuliza wewe unashabikia timu gani, wewe katika hii Mzizima debi upo upande upi, hizo taarifa hizo mimi
Unatumia calculator.
ninaweza nikazizuia nikamwambia hizi sasa za katika debi ya kesho kutwa mimi niko upande gani, hizi hapana, ila mimi ni jina langu ni fulani bin fulani. Na tunasema subject, data subject, yani yule mwenye taarifa ndo anayetoa ule wigo wa taarifa zake zitumike vipi. Kwa mfano benki wanataka kunifungulia akaunti, hawapaswi kujua taarifa zangu za kiafya. Kwa hiyo mimi nitazizuia zile, hata wakizitaka mimi ninaweza kukataa nikamwambia sorry, ili munipe huduma za kibenki, kwa nini mnataka kujua afya yangu? Mna wasiwasi sitalipa deni.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo unaweza ukapanga sasa wigo ule wa taarifa zako, na hata kama mtu tayari ana taarifa zako bado una haki ya kuweza taarifa zako zisahauliwe vile vile, yani zifutwe. Kwa mfano kama zilikuwepo kule na hutaki tena ziendelee kutumika, una haki moja, zile haki ni hiyo ya kwenda kusema hizi taarifa zangu sasa sitaki tena muwe nazo, naomba mfute taarifa zangu sahihi ni hizi. Hata NIDA una uwezo wa kwenda NIDA kwenda kurekebisha taarifa zako.
Unahakikisha vipi kama taarifa zimefutwa ama zimebadilishwa kwa mujibu wa kile ambacho unataka?
Yeah.
Technical. Kuna maswali magumu sana leo.
Kwa sababu
Mkurugenzi, tunahakikisha vipi? Kwa sababu
maana
Unapata ile access
mtatoa
unaweza
ya kuangalia bana, nataka nihakikishe
Yeah.
waambie bwana, mimi hapana, sasa hizi taarifa sitaki tena mzitumie, na wanakwambia sawa, tutafanya hivyo, lakini inakuwa ngumu mtu kuhakikisha kama
kama zimefuta. Yeah. Yeah.
Yeah, ni kweli.
zimetolewa.
swali zuri sana.
Lakini sheria inataka yule ambaye alizikusanya Akupruvie kwamba amezifuta. Sasa technically anakuprovia vipi? Inaweza ikawa ni swala la kujadilika. Maana yes, It's debatable, yani ni iko tricky kidogo.
Ni debatable.
Sheria inataka akuoneshe kwamba amezifuta, lakini pia in case ikitokea baadaye ukaziona, unaweza kumshtaki. Unaweza kumshtaki.
Kwamba tulikubaliana kwamba
Tulikubaliana na ulinionyesha, lakini kumbe ulinidanganya. Kwa hiyo unaweza kumfungulia mashtaka na utafanikiwa.
Kabisa. So wakati mwingine pia kwa mfano unaweza ukawa umeandika hapa barua ya posa. Ukaenda nayo stationery ili kuprinti, umeona? Sasa ile lazima aiweke pale kwenye kompyuta yake. Sasa ukisha print baba anaifute hiyo.
Itabaki
Ni kweli.
Lakini wewe bwana akaifuta, kumbe anayo bado.
Anayo,
Anayo
This is an interesting question. Unajua hata wakati tunatengeneza kanuni zetu hizi, haya ni masuala ambayo mnatusaidia hata sisi jambo kama hili kufikiria kulitengenezea kanuni ya kwamba ni namna gani mtu amekupa kazi. Hata kuna wale wanafanya typing tu, amesha type, je, anabaki nayo? Kwa sababu kuna ingine inabaki, alafu anakuja kuidesa kwa mtu mwingine, yani anabadilisha tu heading na nini, lakini ghafla unakuta kuna taarifa zako zingine amesahau
au iko recycle bin, baadaye anairudisha tena.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hili swali zuri sana.
Kabisa kabisa.
Sasa kuna hili pia la kuingia katika ofisi za watu kuandika taarifa kama jina, namba ya simu, jinsi unapotokea. Vipi kuhusiana na utaratibu huo?
Swali zuri tena jingine ambalo unajua alisema mkurugenzi hapa, tuko kwenye hatua za awali za kujenga dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ili kila mtu aweze kufahamu madhara ya taarifa binafsi za watu zikiweza kuwa kwenye mikono isiyo salama. Ule ulikuwa ni utaratibu ambao hauzingatii kabisa ulinzi wa taarifa binafsi. Ulikuwa ukifika hata zamani hapa reception tukija, unakuta lileja likubwa kweli pale. Liko wazi tu, mlinzi amekaa kule anakuambia sio hapa, lakini andika kwenye sehemu zingine kwamba andika jina lako hapo, namba yako ya kitambulisho, namba ya simu na email, unaandika pale, lakini ile daftari liko tu halijai wala, yani kila siku kuna watu wataalamu ambao wanapita pale, saa nyingine anaweza akaja anapiga picha lile, alafu zile taarifa ndo utapata sijui kumrudisha boyfriend, kumrudisha girlfriend, kuna dawa, yani sio wale, sio kwamba ni waganga
likijaa, sijui linaenda wapi.
Kumrudisha mchumba aliyekuacha.
kweli
Mtu anauliza namba yangu imepatikana vipi?
Kumbe saa nyingine ni kwa hiyo sasa hivi kutokana na dhana hii ya ulinzi wa taarifa binafsi kuna haja sasa ya mambo kubadilika. Kuna ofisi moja tulikwenda majuzi, wao wameweka kama ni iPad. Kwa hiyo pale unaandika jina lako, ulikotoka, ukisave inapotea, haibaki pale. Niliipenda sana ile. Kwa hiyo hiyo swala ulilouliza kwa kweli ni swala la msingi ambalo ofisi nyingi, taasisi nyingi, na ningetamani sana kwa vile Azam nyinyi ni watu wa kidijitali, badala ya daftari pale mkaweka ka electronic device ambako watu wataweka majina, mtu anaandika tu pale jina lake na akisevu haitaonekana pale, lakini yule mtu kwenye system yenu anakuwa tayari ameingia. Na hili ni jambo ambalo tunafikiria ni jambo la msingi ambalo watu waanze kufikiria ili kuweza kulinda taarifa za watu. Kuzia hata kwenye daftari pale sio salama.
Kwa sababu mtu akija pale anayeandika wa chini yake anaona zile za juu.
Anaona jua
Na utakuta kabisa saa nyingine mpaka na kabila. Unataka na kabila lako ulikotoka, unakoenda, kwa hiyo mtu anaweza akajua movement yako.
Unakuta labda kwa mfano umekuwa ukifukuzia namba ya Hilda, alafu basi ukaenda sehemu ambayo yeye katangulia kwenda kupata huduma, alafu kaandika jina lake pale na namba ya
Unamsubiria tu.
tayari ushaipata pale.
Ukajifanya unawasaidia kukusanya.
Lakini on a serious note, hilo swala limeleta changamoto kubwa haswa kwa mfano kwa hawa wanaostaafu, wanao expect kupata pension, sababu wale pia wanavyo login pale kwenye kufuatilia nani zao, wanaweka details zao pale.
Yeah.
Sasa bahati mbaya kumekuwa na kuna hawa walinzi ambao sio waaminifu. Kwa what they do, wanamuuzia mhalifu kile kitabu. Yule jamaa anaenda anapiga picha kila page. Kishapiga picha kila page, wanatuma kwenye data center yao ya kuanza kufanya uhalifu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaweza tukawa tunalichukulia kawaida, lakini limeleta madhara makubwa sana katika muktadha wa uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo going forward tunaona na pia nadhani tutakuja kutoa mwongozo Ni namna gani sasa watu kama hivyo walivyosema kwamba unafika sehemu na kwenye dashboard unaingiza tu taarifa afu zina, kwa hiyo anayekuja nyuma au aliyekuja mbele hawezi kuona wale wengine ni akina nani.
Sawa sawa. Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 ibara ya 5H inasema kwamba yule ambaye anachakata, anapokea na kuchakata taarifa binafsi ana majukumu, ana wajibu. Moja kati ya wajibu wake ni kwamba anatakiwa ahakikishe kwamba zile taarifa hazisafirishwi ama haziendi nje ya mipaka ya Tanzania. Na tunafahamu kwamba tuko katika zama za kidijitali ambazo matumizi ya mitandao ya kijamii ni makubwa. Kwa maana yake ni kwamba wasema ni borderless, yani hakuna mipaka tena. Sasa katika mazingira kama hayo mnasimamia vipi hili? Na kama ambavyo sheria pia inaelekeza.
Yeah, sawa. Hiyo kwa upande wa utekelezaji wake tunapokea maombi ya vibali, wanaomba vibali.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo yeye akiwa anajua kabisa taarifa hii ninataka niipeleke nje ya nchi ama kuna cloud ama hiyo service center iko nje ya nchi, analeta maombi ya kibali na katika hayo maombi ya kibali kikubwa tunachokiangalia ni kwamba anampelekea nani kwenye ile nchi. Lakini pia tunaangalia katika ile nchi inayokwenda, je, ile nchi ina adequacy ya kulinda, ina mfumo wote wa kulinda taarifa za watu. Lakini pia tunaangalia anayempelekea yule ameweka utaratibu gani wa kuhakikisha anazilinda hizi taarifa. Lakini pia tunaangalia, je, huyu mtu ambaye taarifa zake zinapelekwa kule anafahamu, ameridhia, ameconsent. Alafu pia anabidi afanye kitu kinaitwa tathmini ya athari za ulinzi wa taarifa binafsi, Data Protection Impact Assessment. Kwa hiyo upon yeye kuweka hivyo vyote, basi sisi tunapitia, tuna analyze, tukiona imekaa vizuri tunampa kibali.
Ukiachana hiyo, lakini tunafahamu kwamba kuna wachakataji wa hizi taarifa ambao wako nje ya nchi lakini wanachukua taarifa zetu. Hawa wakina Zuckerberg na maafisa wake, wakina Elon Musk na watu wake, hao mnawasimamia vipi?
Hao nao pale ambapo wana deal na taarifa za Tanzania wanakuwa pia sehemu ya watu ambao tunatakiwa kuwasajili na kuwasimamia. As long as wana deal na taarifa za Watanzania.
Na wanapaswa kusajili, na sio hapa Tanzania tu, kila mahali. Hata hawa watoa huduma kama za taxi, Uber, nani, wote wanapaswa kusajili, na wengi tayari wameshajisajili na sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo taarifa zinalindwa.
Na mmekuwa na zoezi la kusajili hizi taasisi na hao watu ambao ni wachakataji wa taarifa. Mpaka sasa hivi mmefanikiwa kusajili kwa kiwango gani na matarajio yenu yalikuwa ni kwa kiwango gani?
Sasa bahati mbaya hii ni kama ungemuuliza BRELA hili swali. Ni kitu ambacho kiko endelevu.
Lakini hizi taasisi zinatakiwa zisajili kwenu, sio?
Sahihi, sahihi. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho huwezi kuweka ukomo kwamba ikifika hapa nitakuwa nimefikia, nimekamilisha usajili, kwa sababu kila siku kampuni zinakuja mpya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumepanga kwa mwaka wa kwanza angalau tufikishe tusajili taasisi 1500 ambayo hadi kufikia Disemba 31 tulifika taasisi 1500. Lakini baada ya kufanya tathmini tukaona bado kuna taasisi nyingi ziko nyingine ambazo inabidi tuende tuongee na wenzetu wa BRELA, tuongee na wenzetu ambao wanasimamia hizi mashirika yasiyo ya kiserikali na wenyewe watupe hao wadau ili tuweze kuwasajili. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha ile mapping yetu, lakini pia usajili tunaendelea kufanya.
Sasa.
Naam, sasa katika siku kama ya leo, siku rasmi ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi, duniani kote maadhimisho haya yanafanyika. Ni kwa namna gani Tanzania pia inafanya maadhimisho haya?
Asante Hilda. Leo mmejipanga kweli kweli, maswali yenu mazuri, na ndio maana nilikuwa nasema kipindi hiki ni moja ya vipindi ambavyo kwa kweli inabidi tufanye utafiti.
Kabisa. Watanzania inabidi waelewe kuhusiana na hii.
Kabisa kabisa.
Naam.
Tanzania kama nchi zingine zote tunaadhimisha siku hii kwa mambo kadhaa. Kwanza, siku hii huwa inaadhimishwa kwa malengo na makusudi ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa umma kuhusu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini tukitoa maelekezo pia ni namna gani kama nchi tunapaswa kusimamia taarifa zetu binafsi za wateja wetu, lakini pia hata zile ambazo zinahusu masuala ya ulinzi na usalama wa taifa letu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa wiki nzima hii, kuanzia jana tumekuwa tukizunguka kwenye vyombo vya habari, lakini pia tukizungumza na watu mmoja mmoja kwa wale ambao tunatambua, kwa mfano labda sekta ya utalii, yule kiongozi wao tunajaribu kuwakumbusha kwamba leo ni siku ya ulinzi wa taarifa binafsi na kadhalika. Lakini tunafanya vipindi kama tulivyo hapa vya radio na television vya ndani na nje ya nchi. Tumeweza kufanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya nje na vya ndani, lakini vile vile tumetoa kama leo mkiangalia kwenye magazeti ya leo tumetoa makala ambayo inazungumzia umuhimu wa maadhimisho ya siku hii, nini watu wanapaswa kufanya, namna gani ya kulinda taarifa binafsi, lakini vile vile kama Tanzania ni mafanikio gani ambayo tumeyafikia kwenye swala zima la ulinzi wa taarifa binafsi na faragha. Na ndio maana hata tulivyoanza kipindi kwa kweli tulisema tunamshukuru sana kiongozi wetu ambaye ili swala la faragha na taarifa binafsi kwake lilikuwa ni ajenda muhimu, na ndio maana akakubali sheria ikapita, lakini akaunda Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi na kutupa maelekezo ya nini engependa aone kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunashare pia mafanikio ya kuwepo kwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Serikali ya awamu ya sita imejitahidi kwa kweli kuhakikisha kila, maana taasisi zote kwa mfano za umma zimeshasajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kilichokuwa kimebaki ni wao kuingiza taarifa zao kwenye mfumo. Kwa hiyo kipindi hiki pia kwa wiki nzima hii, maana hii ni wiki ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi tangu tarehe 27 mpaka tarehe 30. Kwa wiki nzima hapa tuna shughuli mbalimbali tunafanya, tunategemea zaidi ya hizo makala, lakini kwenye mitandao ya kijamii tutakuwa na debates, tutakuwa na tunapokea maoni, lakini vile vile na kuchakata watu wanalionaje swala zima la ulinzi wa taarifa binafsi. Na baadaye tunakusudia kuwa na ripoti ambayo itatuonyesha kwa mwaka wetu wa kwanza kuwepo. Maana haya kwa Tanzania ni maadhimisho ya kwanza ya ulinzi wa taarifa binafsi. Na tunaona tuna wadau wengine pia tumeona wakifanya maadhimisho haya kwa kuwa na mikutano kadha wa kadha. Na la msingi ni kwamba ni kipindi ambacho tutakitumia kwa ajili ya kutafakari pia huko mbele tunakwendaje kuhusu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Na tayari hata hapa tumekusanya maoni makubwa mawili ambayo nikisema good luck na dada Hilda mtajidai sana.
Asante sana.
Kimsingi kwa kweli kuna vitu tumevichukua hapa. Jana tulikuwa kwenye
Naam.
Naam.
maeneo mengine pia tumechukua vitu ambavyo sasa kwenda kuvifanyia kazi, kuangalia labda hili linahitaji kutengenezea guideline, hili linatakiwa labda sheria iangaliwe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumejiandaa hivyo kama nchi, na tunawashukuru pia nyinyi kuwa sehemu ya huu mpango wetu kwa mwaka huu.
Naam. Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
Shukran sana, tunawashukuru sana pia kwa elimu hii ambayo itakuwa endelevu bila shaka. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante.